Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemwona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.
Hospitali ya Mwananyamala ilianza kama kituo cha kutolea huduma za afya ya mama na mtoto MCH mwezi Julai mwaka 73 na kupandishwa hadhi kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa Novemba 2010. Kwa sasa hospitali hii inahudumia wakazi wa manispaa ya Kinondoni na manispaa zingine ikiwemo manispaa ya Ubungo pamoja na wale wanaotoka wilaya nyingine za Tanzania. Hali halisi ya utoaji wa huduma za mama na mtoto katika hospitali ya Mwananyamala. Hospitali inatoa huduma ya uzazi kwa kina mama kati ya 100 mpaka 120 kwa siku. Kati yao akina mama 8 mpaka 10 wanahitaji huduma za upasuaji za dharura, na kwa wiki tunafanya upasuaji wa dharura kwa kina mama kati ya 58 mpaka 60. Shukrani. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Paul Makonda kwa kuona uhitaji wa hospitali yetu na jukumu kubwa tulilonalo la kutoa huduma kwa wajawazito wengi wanaohitaji huduma za upasuaji. Pia tulikuwa tunatumia jengo moja la upasuaji ambalo lilitumika kwa kuchangia na idara nyingine, idara ya General Surgery, na miundombinu yake ilikuwa ni hafifu. Hivyo kwa jitihada zake akatafuta wafadhili waliotujengea jengo jipya na la kisasa kwa ajili ya huduma za upasuaji kwa kina mama wajawazito pamoja na wodi za kisasa kwa ajili ya kina mama na watoto. Tunashukuru sana.
Niko hapa kutoa historia kidogo na maendeleo ya mradi ambao leo hii tunaukabidhi. Mradi wetu huu umekuwa ni mradi wa kihistoria. Siku tukiukabidhi, tukianza kuweka jiwe la msingi, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wakati huo alikuwa DC, na taarifa nzuri tu jioni zikaja, Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli alimteua kuwa RC. Naamini jengo hili lina historia kubwa na baraka kubwa kwa mheshimiwa. Niseme tu kwa ufupi, jengo hili ni jitihada za mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda, na jitihada hizo ni katika kuleta maendeleo kwa wanajamii, wakati huo akiwa mkuu wa wilaya Kinondoni, lakini leo hii jengo hili litahudumia watu kutoka area tofauti. Jengo kama mnavyoliona ni jengo la ghorofa moja lenye square mita 352 kwa maana ya ground plus first floor, na jengo hili limetugharimu shilingi milioni 420 za Kitanzania, na leo hii tunalikabidhi. Kama mganga mkuu alivyosema, jengo hili lina operation theater mbili na ni maalum kabisa kwa ajili ya kina mama. Lina vyumba vya maandalizi, lina vyumba vya kupumzikia kwa maana recovery, na limeunganishwa moja kwa moja, tukipita tutaona, na wodi ya kina mama ambayo iko mbele yetu. Labda niseme tu kwa ufupi dhamira ya sisi kujitolea kufanya ujenzi huo. Maombi haya yalipita kwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda na kufika kwetu, na hatukuona sababu ya kusita kudhamini jengo hili. Wakati huo ofisi ya mkuu wa wilaya ilikuwa imeshatengeneza michoro, tukapewa michoro, tukaanza ujenzi immediately siku moja baada ya kuweka jiwe la msingi. Na huu ni wito kwa Watanzania. Sisi ni kampuni ya wafanyabiashara, lakini pamoja na hivyo tuna kitengo ambacho kinarudisha kwenye jamii kwa maana GSM Foundation, na kitengo hicho kimekuwa kifanya jitihada kubwa kuunga mkono serikali ya awamu ya tano katika kujitolea vitu ambavyo vinaleta tija kwa wananchi. Nitoe wito kwa watu wengine na Watanzania wengine na wadhamini wengine kujitolea kuendeleza. Jengo hili halijafika mwisho. Kama daktari alivyosema, linahitaji vifaa vya ziada. Tujitolee kuunga mkono serikali ya awamu ya tano.
Dar es Salaam oye! Kwa mimi naamini tutapunguza vifo vya kina mama, tutahudumia wakina mama kwa kasi kubwa. Na hii jamani, ndio maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukisoma kwenye uchaguzi wetu wa mwaka 2015, rais na makamu wetu wa rais walieleza kwa kina umuhimu wa kupunguza vifo na kuhakikisha ya kwamba mama anapata huduma bila bugza. Ndoto ina tafasiri tofauti Kulingana na mazingira tofauti na kwa watu tofauti. Kwa watu wengine inabidi alale asubiri kuota, alafu kesho anasema nilichokiota. Wako watu wengine hata usingizi hawapati, wanahangaika kutafuta usingizi hauji, kwa sababu kuna vitu vinaendelea ndani ya vichwa vyao. Mimi wakati nikiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, niliamini kiapo changu ni kwa ajili ya wananchi wa Kinondoni, na kazi kubwa ni kuhangaika na kutafuta maendeleo ya wananchi wa Kinondoni, na ndio maana niliona iko sababu ya kutafuta kunakoweza kupatikana uwezeshwaji wa kuweza kufikia kwenye hatima ya kutatua changamoto ambazo wananchi wanazipitia. Serikali duniani inajiendesha kwa kodi, na ndio maana Rais wetu Magufuli kila kunapokucha anaongeza sauti ya kuhimiza watu kulipa kodi, na TRA inaendelea kukusanya mapato kupitia kodi, na mwisho wa siku tunapanga bajeti yetu ya maendeleo. Kwa kama tukiwa na wakwepa kodi, manake hatuwezi kupata maendeleo tunayotaka kuyapata. Na kama mwananchi anakuwa sehemu ya wakwepa kodi, manake hana uhalali wa kulalamika kukosekana kwa madawa hospitalini, barabara mbovu wala maji, kwa sababu yeye ni sehemu ya mchango mkubwa wa kufanya huduma hizo zisipatikane. Lakini wananchi wakiendelea kutoa kodi, manake miradi yote ya maendeleo na mahitaji ambayo wananchi wanakuwa nayo ni hakika na ni bayana tunaweza kukamilisha kwa muda mfupi. Na maana ukienda bungeni utasikia wanasema bajeti haitoshi, bajeti ya maji, wanataka maji bado. Na wengine wakatengeneza msemo kwamba kasungulaka ni kadogo. Mwisho wa siku wengine wakasema bana, kupanga ni kuchagua. Manake unachagua kupanga kulingana na kile ulicho nacho. Hiyo ilikuwa ni moja. Lakini la pili ukasema kwa nini tusitafute watu wakatunga mkono? Ndugu zangu, niwaambieni, kwenye nafasi kama za kwetu, mimi mkuu wa mkoa, DC Happy, mstahiki meya, kuna pahala tunaweza kugonga hodi mlango kafunguliwa, lakini mwananchi wa kawaida hawezi kufunguliwa mlango. Nafasi hizi wako ndugu zetu walizitumia kwa manufaa yao binafsi. Wanaenda kugonga hodi kwenye nyumba ya mtu, mfanyabiashara mwenye uwezo, wanamweleza tuna mahitaji 1 2 3, lakini anasema mahitaji ya kwake. Mimi nimekula kiapo, kila nafasi nitakayoipata nitaeleza mahitaji ya wananchi walioko katika eneo ambalo mimi nawaongoza. Na ndio maana mpaka dakika hii ninaweza kusimama kifua mbele na kujigamba ni mkuu wa mkoa ambaye miradi yangu yote ikikamilika sio chini ya bilioni 40, ambayo hakuna hata senti moja ya fedha ya serikali. Maanake nafasi yangu nikikutana na mfadhili, nikikutana na mtu mwenye pesa, ninamuelezea changamoto ambazo wananchi wanazo, ili kwa pamoja tuweze kuzitatua na mwisho wa siku tupate maisha bora kwa kila Mtanzania, kama ambavyo serikali yetu inapiga kelele usiku na mchana. Kwa hiyo tumefanya hii kazi, na mimi nichukue fursa hii kuwashukuru sana ndugu zangu wa GSM. Pamoja na kwamba wanalipa kodi, ilitosha kwamba sisi tunalipa kodi, hatuna sababu. Kodi zetu kama nilivyoeleza mwanzo zinatosha kufanya yale maendeleo mnayotaka. Lakini wakatengeneza GSM Foundation maalum kwa ajili ya kile kidogo kinachobaki wakirudishe kwa jamii. Haya ndio matunda tunayoyaona ya upendo wa ndugu zetu wa GSM na makampuni mengine ambayo yanafanya mambo na namna hii katika maeneo mengi ya nchi yetu. Tuna kila sababu ya kuendelea kuyaunga mkono usiku na mchana. Jambo la tatu ni sisi wenyewe, ya kwamba kila mmoja afahamu anao mchango wa kuijenga Tanzania. Dar es Salaam hii haiwezi kujengwa na watu wengine zaidi ya wakazi wa Dar es Salaam. Inawezekana huna uwezo wa kujenga jengo kama hili kwa thamani ya milioni 420. Inawezekana huna uwezo wa kununua kile kitanda cha kufanyia operation, lakini unaweza ukawa na uwezo wa kununua kiti kimoja na mama mjamzito akakaa kwenye kile kiti na akapata huduma bila tatizo. Inawezekana huna uwezo wa kununua kile kiti, lakini unao uwezo wa kubeba hata mchanga kiroba kimoja. Unaposikia kuna mradi wa maendeleo ndani ya mkoa wako, una kila sababu ya kuchangia. Haya ndio maendeleo tunayotaka, na huu ndio ujenzi wa mkoa wetu tunaotaka, na hii ndio kusudi la rais wetu la kwamba kila mtu aweze kufanya kazi inayostahili kufanywa. Mwisho niwashukuru sana wauguzi wetu, madaktari wetu na ndugu zetu wote waliofanya. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana. Mwaka jana ndio nimeteuliwa. Mwaka jana nafikiri mwaka huu mwezi wa 3 ndio nitafikisha mwaka mmoja. Na mimi na faraja sana, mradi huu umekamilika hata mwaka mmoja sijamaliza kuwa mkuu wa mkoa.
Na miradi inayoendelea iko mingi, na jana nilipata bahati nzuri ya kukutana na mtu mmoja ambaye naye ameonyesha interest ya kuendelea kutusaidia katika mkoa wetu. Kwa hiyo mkimwona mkuu wa mkoa yuko na wafanyabiashara, jua yuko kwa maslahi yenu. Yaani ukimwona tu kuna tajiri tajiri fulani amekaa na mkuu wa mkoa, jua hapo mkuu wa mkoa anampigia mahesabu ya kumweka kwenye 18 ili mambo ya mkoa wetu yaende. Na ndio maana tunajenga vituo vya polisi 20 vyenye thamani isiyopungua bilioni 5. Hiyo sio fedha inayotoka kwenye bajeti ya serikali, ni fedha ambayo ndugu yenu, kiongozi wenu na mteule wa rais wenu anaendelea kuitengeneza nje ya mfumo wa serikali. Tuna ujenzi wa mahakama 20 za mwanzo, ni fedha nyingi, lakini bado tunatengeneza nje ya mfumo wa serikali. Kwa sisi na wenzangu tumekubaliana, nafasi hizi sio za kwetu, nafasi hizi ni za kwenu. Tunapokwenda pahala tunaenda kuwawakilisha nyie. Hawa ndugu zangu wengine wapigieni makofi, lakini mkihitaji maendeleo endeleeni kuwa ndani ya chama tawala ambao CCM mnaotuongoza. Asanteni na niko tayari kwa ajili ya kufungua.